Kwa nini Raila anaenda huko? Ni kama ako na furaha Raila akiwa pande hii, hata yeye anacheka cheka. Lakini saa hii akisikia Raila anaenda huko, anasema sisi tutapata nini? Utapata hii. Raila akienda, peace number one. Hiyo number one, peace. Hiyo number one. Tukiwa na peace, kazi iko. Ukiwa na kazi, tumbo hivi, pesa iko. Ni nini tena unataka kwa hii dunia? Nimemalizana na wewe. Nakuja kwa huyu mzee. Mzee mbunge mwenzangu anaongea ni kama hao watu wanalipwa, kuna watu wanalipwa waende walie kwa matanga sio yao.
Bunge tafadhali.
Wewe kama mtu amekufa na una mtu ya kulia, pea yeye 50 bob. Na aende aseme anko, na sio anko yake. Oh. Sababu what is talking about is far, hata sijui hata mtoto wa class 2 anajua huyu Raila is. Hata ukisoma history ya Raila, kama wakati wa history haukuenda shule, hiyo topic ni kama hukuenda shule, ulikuwa mgonjwa. Wacha niueleze kidogo sababu you are absent. Kitu ya pili, don't be too much brutal on Raila Amolo Odinga. Amekufanyia nini? Sasa wacha tuongee fact sasa. Ya pili, Raila na watu wake wata benefit wakiungana na Ruto. Hiyo ni tick. Kwetu. Sasa kwetu kama wananchi, wenye wanaenda maandamano, wenye wanalia, wenye wanafanya nini, sisi tutapata nini? Kama sio peace, hakuna. Hata unajua sisi tunaongea tu hivi. Raila anakutana na Ruto kila mahali, wawili. Hata hii kitu kitambo ipite ile financial bill, Raila anajua. Anaweza ulizwa, mzee, unataka hizi vitu zote unataka, lakini pesa hakuna Kenya. Mpaka asema wacha koti ipitishwe. Hatujui kama hii looming ya Raila Amolo Odinga na Ruto. Ruto walifanya na Raila Amolo Odinga as from 202. Wako friends. Sasa kukuja kusema hapa kuna mtu mwingine alilala njaa, anaona alilala njaa sababu ya Raila. Mtu hana kazi anasema sababu ya Raila. Mtu ako na stroke anaona ni Raila. Sio Raila. Hii ni sasa ni uvivu yako na sijui yako, uchoyo yako ama nini sijui, ama familia wakati ulitoka nyumbani walitupa sijui mayai nyuma yako, wewe uende upotee.
Oye, ngoja ngoja ngoja. Simama hapo Wajackoyah. Mtulie tafadhali. Ngoja ngoja kwanza. We, mbunge.
Yes sir.
Kuna kitu profesa aliongea hapa.
Yes.
Nataka kuongea tu kwa dakika moja.
Yes.
Ati kama ingekuwa mzuri Raila angeshonea watu wa maandamano uniform ndio wajulikane penye wako. Unaona aje?
Kwa katiba, enda usome katiba. Hakuna mahali wametaja uniform. Enda usome katiba page 1, hakuna mahali wametaja you have to be in uniform. Hakuna. Hii uniform watu wanavaa kuenda, sijawahi ona. Hata sisi, hata mahali tunaenda, hata kwa nyumba si unaandamanaga, kuna uniform. Katiba inasema Mr. Junior, hakuna mambo ya uniform. Hata hii serikali nilisikia watapewa walimu uniform. Walimu uniform. Hakuna.
Haya sawa, hiyo ilikuwa yangu, pea huyu. Si umemaliza? Okay, sawa.
Huyu ni chairman yangu. Point of information. Mister, sipendi kusimama. Speaker akiwa hapa mimi simama. Nasimama wakati hayuko. Nasema namna hii. There is a bill that has been taken to parliament by MP of Mbeere. Anaitwa Charles Ruku. Who knows Ruku? Amepeleka hiyo bill iweze kuregulate. Nafikiri many of you are here. Kuna siku niliwaambia hapa before this Article 37 of the Constitution kuitengenezwa kwa parliament, many people will die. Nani anakumbuka niliposema hapa? Watu wengi watakufa kabla hiyo bill, hiyo article kuwekwa, kuitengenezwa. Nilisema hapa, nafikiri mlisahau. Wakati ilianza maandamano ya kwanza huko Jacaranda, nikamwambia hiyo article hii ya kusema peacefully unarmed sijui petition, watu watakufa kwa hiyo, watakufa.
Lakini wakitengeneza parliament watu hawatakufa. So hiyo kuna bill imepelekwa, bwana chairman. Kuna bill imepelekwa, nasikia unasema hakuna kwa katiba. Kweli hakuna, lakini hiyo bill yenye imepelekwa kwa parliament itawekwa hiyo maneno ya uniform. Hizo mambo uniform itawekwa. Ingine ni kwamba kama South Africa, demonstration ya South Africa ni mzuri sana, wenye wameona South Africa. South Africa unasema kutoka nitaandamana kuanzia CBD to Mlolongo, usionekane Kiambu. Sasa hiyo bill iko hiyo maneno hapo. It is now in the kwa speaker nini iko hapo italetwa. Na Kenya Kwanza MPs watapitisha hii kitu haraka sana kwa sababu wame feel the pinch of this maandamano. Watapitisha asubuhi mapema sana ndio iweze kuregulate hii mambo ya maandamano. Inasema kuanzia CBD mpaka Mlolongo na usionekane wapi, na hizo vitu zikiharibika from there to there, wewe mwenye umeita maandamano, you'll bear the cost of those things. Hiyo bill imetengenezwa mzuri na itakuja.
Order tafadhali. Unajua huyu ni mbunge wa zamani kwa hii parliament. Sasa mkiona nampea kulingana na heshima. Mnaangalia pia miaka. Okay, proceed.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you for that protection. Okay, Mr. Speaker, ni kama tunarudishwa nyuma kwa ile mjadala yenye tulishapita. Na nakumbuka vizuri vile huyo mbunge alileta hiyo mjadala hapa. Mambo ya some regulations inafaa ziwekwe ili ya kuangalia waandamanaji na vile wanaandamana. But mi pia kuna vile nilikujibu, ni kama umesahau hata na wewe. Nilimjibu nikamwambia in Kenya kutoka kwa rais mpaka mtu wa chini ambayo ni mimi, sisi wote ni wakora. Sababu gani nasema hivyo? Kama the former governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alikuwa anasema wakati wana wa ODM walikuwa wanaandamana then, hao walikuwa wanatengeneza uniform za ODM na wanapea watu ambao si wa ODM, wanajoin watu wa ODM, wanafanya sarakasi, wanafanya uharibifu, then the whole thing inawekwa juu ya mtu mmoja. Now tuseme uniform itengenezwe, I tell you, kwani uniform, kutengeneza uniform and to make matters worse, kutengeneza uniform kwa serikali itawachukua muda gani? Kabla nyinyi hamjatengeneza yenu, yao iko kwa market. Yes. Kwa hivyo ile kitu tunaambiwa ati watu wavae uniform. Hata ukisema unataka kutengeneza uniform yako na bibi yako, kesho utaona bibi yangu na mimi niko nayo. So, na iko na jina yako.
Hii motion nataka nifunge. Iende mpaka mwisho. Ngoja kwanza. Sasa nitachukua wale wenye wajaongea. Hiyo itakuwa sawa, si ndio? Wacha kwanza nitambue ule mrembo. Ni mmoja peke yake kwa bunge. Kuja usalimie bunge tafadhali. Hapana, sio wa Jacaranda. Ni hapa. Wewe unamjua aje? Wacha mwenyewe sasa aseme.